Inaletwa na mambo ya kisiasa. Hii mambo ya siasa, mambo mengi ya matusi haitatusaidia Wanakenya. Ni Wanakenya, ningetaka mjue hii Kenya tuliikuta namna hiyo na tutaiwacha namna hiyo. Our parents, our grand grand grandfathers, they have gone and they have left this country. Tusionekane tukitaka kuharibu nchi yetu ya Kenya. One, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya tamaa, na tunazungumza zaidi mambo ya ukabila. Ukabila haitatusaidia. Ile mtu yuko Northeastern, mwananchi, ile shida ako naye utakuta ndio iko Central, ndio iko Rift Valley, ndio iko Kisii, ndio iko Nyanza, ndio iko Ukambani, ndio iko Mombasa. Then if we are the leaders, tuendelee sasa kugawanya hawa na mambo ya pesa, kupeana pesa kwa mikutano, watu watukane wale wengine, watu washangilie wale wengine. I think that is not the way. Na ninaomba sana tutaweza kufika pahali we shall be regretting when it is too late. Ukiangalia pahali kama Gaza na Israeli, thousands and thousands of people have died. Umeona vile wamebomoa manyumba, umeona vile innocent watoto wa mama destruction, unaona hata hizo manyumba na nini, you don't know what can be done. Hiyo ni project ilikuwa ya years and years, we have brought it down just because of different ya president huyu na president huyu. Innocent people wanakuwa katikati, wanaumia. Angalia kama sasa Congo, we are not special. We as Kenyans, we are not special. Congo, wamama tu ndio wako barabara wakienda na watoto na mizigo wamebeba. Wamama, shida, magonjwa, baridi, kufa, nini. Why can't we Kenyans tuangalie tuone? We should be careful to go kufika pahali kama hapo kuingia. Ni shida kubwa sana tukifuata njia hiyo. Mimi naomba sana kila mtu ajifikirie. There's nobody who is special in Kenya than the other one. Hakuna wakati Wanakenya watakufa wabakishe mtu mmoja ama wawili. Miaka yako ikifika, siku yako ikifika ya kufa, basi utakuwa ni kuondoka. Look at the children. Beautiful children. Tunasomesha na nguvu zaidi kwa sababu tulipewa jukumu na Mungu. Mbeleni Mungu ndio alikuwa anaumba watu peke yake, lakini alitupa si jukumu ya kuumba watoto na kuwalea tutakavyo sisi penda watoto wetu wakue because of the future. Tabia ile tunaoneshana for today, watoto sasa wanasoma mambo mengine tofauti completely. Hata kuuana hawa sasa, uana hii mambo ya vijana, mambo ya nini, we have other many things we can handle kuliko hii vita ya matusi ya milima ya sijui ya wapi, sijui ya Rift Valley, sijui ya Nyanza, sijui ya Coast. Wengine wanafurahia tu ni kupiga makofi, ni wakati yao ya kukula na kupiga kabila fulani. Unapiga kabila fulani iende wapi? Unapiga region fulani iende wapi? There's nowhere. The regions are going to go. We are there to stay. Leo wale watu wako na ukabila na vita kubwa ya kupiga watu ya milima, tomorrow it will be you. Who knows, next time hawa itakuwa Rift Valley, itakuwa Western, itakuwa Nyanza, itakuwa who knows? And we are still here. Na hakuna mtu ana been repeating this. Hakuna mtu aliumba mtu na akampa pahali ya kukaa. That was the work of God. Sasa tukianza hiyo siasa, ukabila, sijui nini, hii watu wanafanya nini, and I urge the president, you engage yourself with watu ya milima and they give you vote. These other people who are interfering, uhusiano wako na milima wamekuingisha in a very awkward situation. Na ni ile watu walikuwa unatuambia tunyangane na hao ili upate makao, ili ukuwe president. You are forgetting these words we were talking with you. Personally, me, we have been sitting with you, Karen, everywhere, talking about milima, talking about how we can join all of us tukue pamoja. Don't you see, hata unaona When you come well to yourself, what happened? Hii mvua ilianza kunyeshea wapi? If it is you and Gachagua, you are two people. Why is milima coming in? Sasa umefanya, Your Excellency, watu wengine ambao wanachukia milima sasa wameingia, wimbo ni hiyo, na wengine ni wivu. Our talent is not the same. Kila mtu ana talent yake. For example, kama Rift Valley hawalimi, vile wanalima mahindi, they are not consuming that maize. It's been consumed by Kenyans. Na ikikosa tunakuwa na shortage ya mahindi. Hiyo ni kipawa yao. Wale wengine ni kipawa yao, Kericho mvua, majani chai, tunapata foreign currency. Wale wengine ni Central, wana kahawa, ni watu wana bidii, wana biashara zao. Kila mtu in this country, everybody is gifted in one way or the other according to his region. Tukianza hii vita, Your Excellency, vile inaenda, usitegwe na watu wa kuingiza kwa shida ambayo haifai. It's not important. Wewe mwenyewe vile uliingia Central na ukawa na hao watu, the same spirit jaribu kuitafuta. Na mimi nauliza, Your Excellency, you are Christian. Gachagua is a Christian. Hapa tuna mabishop, hapa tuna makanisa, hapa tuna elders. Yani all those things have corrupt. Hivi vitu yote machinery hiyo imekufa. Because a Christian is forgiving each other, ni kusameheana. Eh? Why should we go all this way sasa kwa sababu ya wewe na Gachagua sasa imepanda imeenda milima? Na nauliza watu wa milima, let's also tuangalie mambo ya Mungu na future ya mtoto wetu, kwa sababu our children in milima, they are everywhere and working everywhere because we are gifted, we are business people. Na hiyo ndio inaleta kwa region zingine kuwa na wivu ya kufikiria this is the right time now kumaliza milima. Milima haiwezi kuisha. Kama mzungu hakumaliza milima, milima is still there. Kama hakumaliza Rift Valley, Rift Valley is still there. Kama hakumaliza Nyanza, Nyanza is still there. And let's also agree kwa njia mzuri bila nini, wakati ya kupigania freedom, there are region which were there fronting mzungu in a very bad way for defending themselves. Now, those regions, for the work they did, they agreed we are all equal in Kenya. And Kenyatta, Jomo Kenyatta said, hakuna cha bure. Your Excellency, the region, wale wanataka kuanza kuleta shida ya ukabila. Kwa mfano, Sirisia ya mtoto kidogo, mtoto kidogo, kijana mdogo, kijana ambaye tunasema future is for this country. A young boy ambaye nimenifurahisha ni kufanya kazi kwake ya CDF na kujenga mashule na nini. Tukuje tupige hiyo mtoto hapo kwa sababu ya mpira, mpira, mpira. And that's why you are seeing in Kenya, mpira imekuwa ni kama ya region fulani, people are not interested. Kwa sababu ukienda huko ni vita, ukienda huko ni matusi, ukienda huko ni siasa. Wacha niwaulize, ni nini umeona watu wa Rift Valley, our friends Wakale, wakati wanashinda marathon na mambo ingine rekodi ya Kenya kutoka 63, ni wapi umeona kuwa na vita huko? Ni wapi umeona kuwa na vita Rift Valley? No fight, ni kushangilia na kufurahia na Kenyans wote wanafurahia. Sasa hii imekuwa sasa ya Nyanza na Western. Kwa mazishi ni vita, kwa kanisa ni vita, so everything, kwa mpira ni vita, everything ni vita. Sasa limekuwa declared that sasa si watu wa Western, tutaonana na watu wa Nyanza. Walipiga Sirisia, walipiga Natembeya. Sasa hata sisi tutajihami. Don't take those things lightly. Let people wavumiliane. Kakitu kidogo taweza kutrigger kama hiyo ya Sirisia, don't underrate it. Hii kitu itaweza kuwa kitu kubwa sana for nothing. Wewe unajua tangu siku ya mpira ya AFC na Gor Mahia, Ni sasa inaanza kuwa down kusikizana na wanaenda kwa njia mzuri. You remember before ilikuwa ni vita tupu. Vita wakikutana hizo timu mbili inakuwa vita ile haijaonekana kwa sababu ya mpira. Is it necessary? It's not necessary. We urge the president, please don't favor any side. Let's have discussion. Na nimesema makanisa iko, mabishop iko. Na nyinyi makanisa msigawe na pesa. Mara mnasema hamtaki pesa, hamtaki pesa kabisa kwa wanasiasa kwa kanisa, mara mnatoa statement ikujaga na isitangazwe. Double standard. Iletagwe na isitangazwe. Sasa mnafikiri makanisa naye ikikuja na isitangazwe kwa washiriki kutakuwa transparency? Mnaleta vita hasa katikati ya pastors na elders. Kwa hiyo pesa ya kukuja kwa kisiri na itangazwe. The churches, where are you? Mko wapi? Mnataka hamtaki, mnataka hamtaki. Saa hii hamtaki wanasiasa. Eh? Ikifika wakati ya campaign mnataka hao sana wakuja kwa harambee, mnaalika hao harambee kila pahali. What I say also to the politician is bad kwenda kufanya matusi kwa kanisa, kwenda kuattack other people in the church. This is not agreeable, and I agree. Bishop wa ACK, I agree with you. Na makanisa mengine, it is not important. But you see, we are leaders and we are Christian, hata kama we are politician. But tuwe na common sense ya kujua kama umeenda mazishi, what should you talk about the church? The person who has left us. That is the time ya watu kuguswa na roho kujua hata hao watakufa siku moja. So it is an opportunity also for the preacher kuweza kuguza roho za watu wengi, kuwajulisha hii mkutano tumeitwa na huyu amefariki hapa, na hatukuji hapa kwa sababu tunaweza fufua yeye, lakini tumekuja hapa kutukumbusha even us we shall go one day. Tutaenda kama tumejiprepare namna gani, na hakuna magoti haitapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu. No, no, hiyo ni ya kutukumbusha. Lakini sasa nyinyi kanisa naye mnafungulia wanasiasa wakuja matusi. I agree. Mtu ongee huko nje, raia ni wale wataweza kuta hawa nje. Kama wewe una pesa ya mobilization, kwa sababu naona siku hizi mobilization ni pesa. Na mimi naomba pia the pastors should know wanasiasa wao wale ni Wakristo, na wale wakiongea wanaongea mambo ya maana. Tusiwafungie wengine wapotee kuwa Christian, and maybe they are also Christian. It's the kind of job which God gave them. Tukumbuke hiyo sana, kwa sababu hata mchungaji pengine haungekuwa mchungaji, ungekuwa mwanasiasa. That God separated politicians, pastors and others. And we need pastors. We need people to preach for this country, but not because of the greediness of money. Watu wahubirie watu njia ya peace na njia ya kuchaguana kwa haki na njia ya maisha na njia baadaye itaweza kuwa namna gani kama tutaweza kuwa sio waaminifu mpaka kwa kanisa. These are the things should be discussed. Eh? Na ndio mimi naomba even now, nasikia president anajipanga kuja Central. Please give him opportunity, let him come. Don't be like these people who are fighting kwa mpira. Don't be somebody ya mambo ya matusi. Sikiza, sikiza, kataana na yeye, kubaliana na yeye. Siku ikifika ya uchaguzi, ukose kuchagua yeye ama uchague yeye. Watu ya Central must make a difference. Tusiingie mtego hii ya watu ya Nyanza ya vita. Tusiingie mambo ya kupigana kwa mazishi. Imeanza na hiyo hatukuwa nayo hata kidogo, kupigana kwa mazishi, going to attack each other. Na tena ningeomba watu, if you are following somebody, please measure his thinking and his future for you. If you don't use that, unaenda na emotion, unaenda na sympathy. President anapigwa sympathy, Gachagua anapigwa sympathy, fulani anapigwa sympathy. Those leaders You will not be able to assess them without using your common sense, kwa sababu ndio unachaguana. Lakini ukipewa pesa kidogo, sasa mko tayari. Kama saa hii najua kuna watu wanawashawasha namna hii, pesa itakuja namna gani Central? Wajumbe wanasema wengine, I don't know, lakini najua wengine wale wako upande wa rais wanasema unless tuende na pesa huko, lazima tuende na pesa mingi sana. It's not about the money. It is just about understanding each other. Don't be cheated that the money will make the solution. Israel has money, Gaza has money, and they are still fighting. Wewe mtu achukue aumize mwenzake kwa sababu ya mtu. Mimi nitaka kuambia watu, mimi nimeokoka na nilisema kutoka Januari, mimi nimeokoka. Hiyo mambo ya kisiasa ya ujinga ya matusi ya kutusi wengine, ukifuatilia mtu, mimi imenifikisha mwisho. I'm not interested. Piga huyu, piga huyu, piga huyu. Mtu akirudi kuingia ni yeye na familia yake na watu yake na marafiki. Let's agree to change this country. Look at now, we are focusing on 2027. Hapo ndio akili yote iko, hapo ndio tunaweka pesa yote huko. Tumesahau shida na umasikini ya raia na tutawatendea namna gani? Na ndio naomba watu for now, mvua inanyesha, endeni mashambani, endeni mlime. That's the right investment. Ukipanda mbegu utavuna mbegu na ingine, lakini ukipanda siasa ya chuki hautavuna mazuri, utavuna chuki, utavuna damu, utavuna watu kupiganisha watu. Twende kwa mashamba tukalime, mvua inanyesha. Na ukiangalia sana saa hii, and it's something very shocking for Kenyans. Ile mambo tunaangazia sana si mambo ya muhimu, hata mpira hii mpira. Do you know today, I think last year we lost about 4,000 people in accident. Barabara accident. Losing 4,000 people in accident. Is it not very important? Inashinda mpaka ile watu walienda Hague, ile watu walikuwa wamekufa. Why can't we be serious on the road? And that one is just policy na sheria. Policy na sheria. Look at the women. We are losing so many women. Wamama. Wanaume wataweza kuwa wanaulizana mambo mengi. Wamama. Kila siku moja mwanamke amekuwa raped na ameuawa. Ule mwingine amefanya hivi na ameuawa. And when the women come for demonstration saying no killing women anymore, ndio hawa tear gas, ndio hawa kuwapiga wamama. Women, women, women. They are our mothers, they are our wives, they are our children. Hiyo policies ya mambo kama hiyo ndio mambo ya muhimu we protect. Accident, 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 accident. 4,000 people. Hiyo hatuoni kama ni kitu. Wanakufa, wanakufa, wanakufa. And don't forget, if it's 4,000 people who are dying, haunaki kufanyia hesabu kidogo sana. Kama ni mama amekufa, amewacha watoto. Watoto hawa wanaanza kusumbuka kutoka hapo. Pengine mzee anaoa bibi mwingine. Hawa watoto, their life ile ingekuwa better for this country, wanaanza kusumbuka, wanaanza kukosa mama, wanaanza kukosa pengine baba yao. It's a big channel ya kuona vile tutaweza saidiana because those things are killing Kenyans. Yeah? Pengine mzee amekufa, mama amewachwa na watoto and she is young, hawezi kaa namna hiyo. Pengine hawezi pata mtu akuwa akipatana na watu wengine huko anakuwa na ugonjwa wa AIDS, eh? And the problem continues of diseases and what and nini nini. It's a big thing if you do the research of it. Not only 4,000 people are dying, but you can calculate at the end of the day, maybe about 20,000 per year wanakuwa affected na shida hizo za watoto kuanza kwenda shule, watoto kusumbuka, no wisdom of the father.
And all this thing goes and on and on and on. Kitu tu kuweka sheria between the traffic and the court and the government. Only that. Very simple. Hizi magari iko barabara all the time. Eh? Siku hizi naonaga gari ikisimama na ikisimamishwa namna hii barabara, askari anaenda direct kwa dereva akachukue pesa. Hakuna kitu kingine. Hata kuangalia kama gari iko na bolt za miguu, nati za mguu, hakuna. Hata kuangalia kioo pale juu, hakuna kitu unaangalia hapo. Eh? Hata sasa mambo ya kuangalia insurance, umeandikwa na insurance. Kama ni polisi hujaandikwa na insurance, umeandikwa na serikali to make sure the car is in condition. Eh? Ingine haina number plate, ingine haina signal, ingine haina brake light. Unaona wengine magari wanakuja wanaingia wengine usiku kwa sababu hakuna brake light, hakuna mataa gari nyuma. Those are the things we should do. Na iko na sheria iko. Let me tell you, we have the best sheria za Kenya, but who to implement? Hakuna mtu wa kuimplement. I think we have a big, big, big problem ile tuko naye. Na Your Excellency, ile kitu ningeomba kubwa sana, hii mambo ya mashamba, please, if you can sort out the issue of shambas and the numbers which we have. Najua hata mashamba ya IDPs, Kibaki alinunua 176 shambas. Some shambas were not settled, IDPs. Najua watu wanasikia IDP, serikali inaona kama ni shida kubwa sana. No money is needed to settle the IDPs wale wamebakia. There is names, although waliingia mambo ya ukora sana. And kuna mashamba inapewa sasa na watu ndio wanalima. Eh? Administration ni nini? Ma DC nini ndio wanakatakata hiyo mashamba wakikula na raia wakora, na hiyo mashamba iko. Na it was bought for settlement. Iko hata Mumias yuko wapi iko? Nyanza iko mashamba ilinunuliwa. Watu wanasumbuka. Hatuwasaidii walime, wae settled. And many shambas with the title and cases unnecessary. Kesi ambayo haina sababu yoyote. Watu wanauana kwa sababu ya mashamba. You have the title, the shamba is yours. Eh? Lakini siasa ya ukabila na ya pesa nane inaingizwa hapo ndani, siasa ya ukabila. Eh? Wakati shamba ilikuwa ya mzungu, why ni nini ilikuwa inafanya iwe respected? Sasa ikiwa Mwafrika mwenzako mnaingia ukabila, mna hijack mashamba, mnakula mashamba ingine kwa njia haifai, mnaweka siasa ya ukabila, mna stick mashamba ingine kwa siasa ya ukabila. Eh? This thing, Your Excellency, should be so. There are so many work. Hata ukikaa ofisi namna hii, I think utaweza kuamka kwa kiti kwa ile kazi unafanya. Supplementary budget hivi fanya. Those are the way. Supplementary budget you are signing. Nasema hii inaenda huko, hii inaenda huko, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi. Yeah, those are the kind of work. Usikimbizwe na watu wa kuweka pressure mingi for nothing. Iko haja gani kuongoza ukose kumaliza, ukufe kwa sababu ya pressure, ukose kuwa na health mzuri kwa sababu ya pressure? Hiyo vitu yote, hawa ni wale wale wana Kenya wale, si wengine, eh? Na niulize ya mwisho nikimalizia, I have no problem with Raila Odinga, lakini mimi nauliza, twende kwa historia, ni serikali gani ameingia akaiwacha ikiwa na amani? Ni serikali gani ameingia na akatosheka? Kwa hiyo serikali ya KANU, ya Kibaki, ya Uhuru na hii yako. Saa hii unaona urafiki ni mzuri sana. When the deal is very sweet, think twice. When the deal is very sweet, think twice. Raila Odinga, he could have come, ni mzee, aanze kutengeneza mambo ya peace. Si mambo ya kusema mitego ilikuwa imetegwa, nimetegua. Na sasa hata mimi nimetega. Sasa hiyo lugha hiyo lugha hiyo ya ukarabati na nini haisaidii chochote. Si basi kama ulitegoa mtego na ukategua, uondoe mitego kwa kila mtu, hata watu wakae kwa njia mzuri. These things are not helping. Na mimi nauliza zaidi watu wetu wa Rift Valley, don't agree hii ukabila to trickle down.
You know what happened 2007. Na msisahau hii ni Pentagon. Pentagon ndio ileta hiyo mambo ya 2007. Nothing twice, isikuwe ni Pentagon ili ya kuletea si shida. Hapana. Let's behave ourselves. Wacha tupange maneno, watu wasikize. If you don't want something, reject it. Lakini mimi nauliza watu wa Central, tuwe different from people of Nyanza. Hiyo mambo ya vita. Vita, vita. Kwani Raila amekuwa Mungu? We don't have God. Even our president is not God. Raila is not God. Gachagua is not God. Kalonzo is not God. Uhuru is not God. All of us, we are Kenyans. Usipige mtu kwa sababu ya mtu. Mimi nawaomba Kenyans, usipige mtu kwa sababu ya mtu ule mwingine. There's nothing you get. I've been one of the casualties ya hiyo mashida yote. Kufanya siasa ya vita baada ya mtu kuingia ni yeye na familia yake. I've done several government na sijaona faida yoyote. That's why I've said myself, my work is peace, kuweka watu pamoja, kwa kuunganisha. Na mimi naomba nyinyi zaidi, mkiona ile watu wanapigania hii nchi na kutuweka kwa shida ya ukabila, pima mzuri uone what is the future yake, atakusaidia na nini? Utapigana, what are you benefiting from that? What is it? What are you going to benefit? Yawezekana pengine in one way the other, kama vita haijaanza, mtu huyo una support alikuwa anakupiga, alikuwa na haribu, alikuwa anafanya ukabila, alikuwa na ajili watu ya kabila zao. Sasa sisi tuanze kukimbia, mimi naenda, I'm supporting so and so, mimi na support so and so, mkosane for nothing. What is it for? And we pray for our leaders. I agree with Uhuru what he said. We pray for our leaders. Yote tukue pamoja, tuwe united. This country is ours. Na wale wanafikiria itakwisha ndio waibe zaidi, kula polepole, hakuna pahali utapeleka. Sanduku ni 4 by 6. Haiwezi kutoshea hata gari. It's only you na kasanduku yako 4 by 6. That's only the biggest utajiri yako pahali utaingia naye yote. God bless Kenya. Let's continue talking. We have a topic to discuss. Tusikie huyu alisemaje, ndio huyu arudishiwe huyu, huyu naye alisemaje, turudishie huyu. Let's have peace. Na mimi nauliza Wanjiku, use your common, angalia mzuri hii vita, how can we handle hii vita isikuwe iko na isikuje? Because we are all friendly, we are working everywhere. Hakuna instruction ya uweza simama pahali fulani, utaweza piga pahali fulani. No, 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 no. Na hii kuchimbana kufuata watu nyuma, nimeona hasa kuna muindano wa kutoka watu nyuma, huyu mtu achunguzwe, KRA, hii mtu achunguzwe, hii afanye namna hii, hii afanye. Kuna departments za kazi hiyo. Na hiyo style hiyo, tukianza namna hiyo kufuatana huko nyuma, ndugu uchekelea ndugu mwenzake akiona kundule lake vile liko. Hakuna mtu hana kundule nyekundu, hakuna. Usichekelee yule mwingine amechupuka huko nyuma, kwa sababu wewe na yeye ujioni huko nyuma. Every person in this country and in this Kenya, ukiwa kama Yesu vile alisema, yule mama aliomba maji, akaambia huyo mama ni mama mbaya, ni msharati. Listen to the book of God. Akaambia Wakristo wale walikuwa naye, yule hajafanya tendo hata moja ya makosa atupie huyu mama mawe. Can I repeat? Jesus said, alipoulizwa na wafuasi yake, unaomba huyo mama na ni msharati, ni mama mbaya. Yesu akasema mambo haya, yule hajakosa na achukue njiwe amtupie huyu mama. Nasikiaga ile vumbi ilikuwa hapo, watu wakirudi rivers. Sasa waende na mbele ni rivers wakitoroka, because they saw themselves, they saw their heart, they remembered their sin. Kila mtu vile amekosa. Walirudi rivers mbaya sana na wakaenda. We are all sinners. Hata kama ni wale wachungaji wako, in one way or the other, umezaliwa kwa damu ya mwili.
There must be something. Let's defend our sin and we save this country of yours, Kenya. It's a good country, lakini tutaiharibu. Umaskini kwa sababu ya ujinga ya siasa, ya kupigana, ya nini, itatuletea shida mingi sana. For now I will say that, but I will keep on commenting. Na mimi nimesema, mimi I want to be the peacemaker hapa katikati. Na wale nitaweza kushikanisha in the ground, I'm talking with any side, mimi sina shida yoyote na mtu yoyote. Ile miaka ninayo nimekubali, let me do that work. God bless Kenya, God bless everybody.